Leo hapa katika makao makuu ya mkoa wa Kaskazini tulimwita Maalim Seif Sharif Hamad akiwa na mwenzake Salim Dimani kama ni viongozi katika chama hicho cha ACT. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 12 walifanya kikao, mkutano wa wazi ambao kwa mujibu wa kanuni yetu sasa tumekataza kama mikutano hiyo isifanyike kwa mujibu wa amri ya serikali. Ni kwamba wao wameruhusiwa zaidi kufanya ndani katika maeneo ambayo ya ndani, katika nyumba nini, lakini wao walifanya hadharani na kuweka maspika. Sasa kwa hiyo tukafungua kesi hapa dhidi yake na huyu ambaye ni Salim Dimani. Kwa bahati sisi tuliendelea kufuatilia kwa sababu jukumu letu la kimsingi mapolisi ni kupeleleza. Tukafungua ile taarifa, tukafungua faili yetu na jalada tukalipeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka. Yeye akasema ni lazima wahojiwe Maalim Seif pamoja na Salim Dimani. Bahati leo tarehe 14 tukawa tumepanga na tukaweza kumhoji Seif Sharif Hamad pamoja na Salim Dimani na tumekamilisha toka saa 3. Ingawa mimi nilikuwa niko safari nimerejea, watu wanaendelea, lakini kwa ujumla ni kwamba tayari tumeshamhoji dhidi ya kosa hilo ambalo la kufanya mkusanyiko huu wa kikao bila kuwa na kibali kutoka, na tunaendelea na utaratibu wa kupeleleza hilo jalada na tumeshamruhusu, tumempa dhamana baada ya kuwa na wadhamini wake. Bali pahala pa nje, hiyo ni sehemu ya ndani, bado ni nje, sio kama ni ndani, kwa sababu wewe tena wewe mko ndani spika, basi ni vyema kama ni spika yako, ina maana mnasikilizana ndani. Ukifanya kama spika yako na unaweka nje watu wanasikiliza na wana nje wasikiliza, ina maana ndio wamekiuka taratibu. Kwa hiyo kuna kosa la kijinai na sisi tunaendelea na uchunguzi. Wito wangu kwa jumla katika kipindi hichi ambacho tumefika mwaka 2020 na bado hakujatamkwa kama labda amekutana amekuwa tayari kampeni. Kwa hiyo ni vyema kwa vile nchi yetu ina amani tuendelee kuwa na subira. Ukifika wakati watu wataogelea tu katika siasa zao, lakini kwanza bado tufuate taratibu za kisheria.
Tumeona wafuasi wa kiongozi huyu wengi nje wakimlaki baada ya kutoka hapa katika kituo cha polisi. Nini tafsiri yake hii?
Unajua ni mambo ya ushabiki wa watu na wapenzi wao, ushanifahamu. Sisi jukumu letu tuliweka usalama katika eneo letu, kwa sababu eneo la jiografia hapa ya kituo chetu naifahamu kwamba ni kituo na barabara kubwa. Sasa kwa hivyo sisi hatuwezi kuwazuia watu kule nje kwenye maduka. Wamemsubiri, na kwa bahati baada ya kumaliza kikao aliwalaki ile kusalimiana, ambao tumeruhusu yule ameondoka salama katika eneo, hakuna mtu alionyakuliwa alo nini alovunja jambo lote la hapa, liko salama, wameondoka salama.
Ni kweli tarehe 9 nilipokuja Pemba mara moja nilipata barua ya polisi kwamba wananiita. Barua nimepokea tarehe 9, lakini imeandikwa tarehe yake tarehe 10 mwezi huu. Kwa hivyo tumekuja kuitikia wito, na wametuita kwa sababu wanasema kwamba tarehe 9 Disemba mwaka jana tulifanya mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kiuyu wilaya ya Micheweni kinyume na sheria. Kwa hivyo walitaka maelezo yetu juu ya swala hilo, mashtaka hayo. Mimi nikamwambia hatukufanya mkutano hadhara. Sisi tulikuwa na ratiba yetu, tulikutana mwanzo Micheweni asubuhi katika mkutano wa ndani, alafu tuna Kiuyu jioni tulikwenda kwenye barza ya wanachama ambao ni jambo la kawaida kabisa. Tukazungumza nao na hakukuwa na mkutano hadhara aina yote pale. Wakataka kuniuliza, unajua tofauti ya mkutano hadhara na mkutano ndani? Nikamwambia mimi najua. Mkutano hadhara wana kwanza unatangazwa, watu wanapiga mabomba kwenye radio, mkutano wa ndani hautangazwi. Mkutano wa hadhara unaweza kuhudhuria mtu yoyote yule. Kwa hivyo watu wanakuja wako mamia kwa maelfu. Mkutano ndani na wakati maalum.
na kwa ajenda maalum. Kwa hivyo sisi hatukutangaza mkutano, wala haukuwa kwamba kila mtu anaweza kuja kashiriki pale, isipokuwa kwa wale wenyewe wana baraza wenyewe ndio wanaokuja basi. Lakini nikachukua nafasi hiyo kwa kuambia kwamba tunasikitika kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa ubaguzi, kwamba kaja hapa Dr. Bashir kabla kuja mimi kafanya mikutano mpaka barabara kufungwa, lakini mpaka leo hajaitwa polisi. Mimi nimeniita kwa sababu ni mpinzani, ni kwa sababu mnafuata amri za kisiasa na pia shinikizo za kisiasa. Jeshi la polisi mnatakiwa mfanye kazi kwa weledi pamoja na maadili yenu mliofunzwa. Jiangalieni polisi. Kwa hivyo mimi nangu naambia hii nchi hii sote tunahitaji amani, na sote ni walinzi wa amani, lakini nyinyi polisi mna jukumu maalum ya amani, na popote pale penye ubaguzi huwezi kuwa na amani. Hapo wasio basi nikamalizia hapo. Nasema ni swala la kisiasa. Hili ni jambo la kisiasa, kwa sababu ungekuwa si jambo la kisiasa wasingeniita, kwa sababu kama ni kuvunja sheria wangemuita Dr. Bashir na yule hapo, tungeona haki inatendeka katika nchi. Lakini mnamuita mpinzani kwa sababu tu kuna shinikizo la kisiasa, anataka kuprove tu kwamba yeye hawaniogopi mimi basi. Kwa hivyo nasema ni shinikizo hizi kwa kweli ndio mwanzo wa pirika pirika hizi kuendelea kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini wajue tu kwamba sasa hivi watu washafika pahala kuogopa hawapi tena. Kila mmoja katika nchi hii yuko taabani, kwa hoi, wala sidhani kwamba vitisho vitawasaidia sana. Watu wanataka haki zao. Sasa naambia wananchi kwamba kama wana shughuli zao fanya kwa amani. Na leo umeona pale wameshangilia, lakini wameondoka pale kwa salama usalimini. Kwa hivyo sisi nasisitiza kwamba tufanye shughuli zetu tufanye kwa amani, na tujaribu kama inawezekana kufuata sheria za nchi, hata kama sheria yenyewe ni mbaya, lakini tuzifuate hivyo hivyo. Kwa sababu hawa wa kutuhangaisha. Sisi wananchi tunaambia kwamba kwanza kitambulisho ni haki, ni haki yao, na yaliyofanyika ni mbinu na njama zimepangwa na CCM na serikali zake ili kuwavunja moyo wananchi, kuwasumbua kwenda rudi, ndio baada ya wiki mbili. Wanamwambia mtu aje baada ya wiki mbili na daftari anza kesho kutwa. Hata hapo wiki mbili zikipata apate, itamsaidieni kwenye uandikishaji. Na disqualified tayari. Ndio sababu waliofanya hawa vitambulisho vyote vipo Pemba, vyote vipo, lakini mtu anakwenda ndani anaambiwa hakipo, ndio bado wiki mbili. Lakini mtu akichachamaa pale anapewa. Kwa hivyo nasema sisi wito wetu wananchi wasiambiwe kwamba bado wiki mbili wakubali, wachachamae pale pale mpaka wakipate. Lakini pili, tunatoa wito kwa tume ya uchaguzi wafikirie hili kwamba sifa kubwa ya mtu kuweza kujiandikisha kwa mpiga kura ni kupata kitambulisho cha ukazi. Hasa ikiwa katika jimbo watu zaidi ya 50% hawakupewa, maanake unanyima haki. Na kama wao tume wataendelea na ratiba yao, maanake wao wameshiriki vile vile katika kuwanyima watu haki zao. Kwa hivyo sisi tunazungumza na tume, tuna imani kwamba tume wataona hili, na wala mimi sioni kwamba itakuwa ni vigumu sana kuakhirisha uandikishaji mpaka hapo tuhakikishe kwamba kila mtu anapata haki yake.